Jumapili hii huko Los Angeles nchini Marekani kumetolewa tuzo za BET, tuzo ambazo zimepata nafasi kubwa ya kuzungumzwa sana hata hapa Tanzania. Wengi wamekesha kwa sababu Diamond alikuwa nominated, kwa hiyo wengi walikuwa wanataka kufahamu nini ambacho kitaendelea kwa Diamond, kama atafanikiwa kushinda na masuala kama hayo. Kiukweli hizi ni tuzo ambazo zimeweza kuzungumzwa kwa ukubwa sana. Pressure kubwa ilikuwa mitandaoni, na ulikuwa ukienda Instagram kwa mfano, kama umekesha hata saa 8, saa 9 hivi, saa 7 ukiweka post, kwa mfano mzuri sisi post ambazo tulikuwa tunaweka Instagram, tunaona namna ambavyo watu wako macho, comments na nini, wakisubiri kwamba tuzo ziweze kutangazwa na mshindi aweze kufahamika. Sasa Diamond alikuwa ametajwa kwenye kipengele cha Best International Act akishindana na wasanii kama Burna Boy, Wizkid na wasanii wengine kutoka UK, Brazil pamoja na Ufaransa. Lakini matokeo ni kwamba Burna Boy ndiye amefanikiwa kushinda tuzo hii na anashinda kwa mara ya tatu. Ameshinda mwaka jana na mwaka juzi pia, yani ameichukua back to back. Kwa hiyo ushindi umeenda Nigeria, na imekuwa ni habari mbaya kwa Wabongo ambao pengine walitarajia, tulitegemea ama tulitamani kumuona Diamond Platnumz akifanikiwa kuchukua tuzo hii, lakini ndo haijawa bahati yetu. Nimepitia pia kwenye page ya BET, wanashusha matusi mengi sana wa Tanzania kiukweli, mashabiki ambao wamekasirika baada ya Diamond kushindwa kuchukua tuzo hii. Sasa Diamond amekuja kwenye page yake ya Instagram na kuandika tu, kupitia tuzo hii nimeona ni kiasi gani wa Tanzania tuna umoja, upendo na kuthamini vya kwetu. Nawashukuru sana kila mmoja wenu kwa upendo mkubwa mliouonesha. Ni faraja kuona dunia inapotaja nchi zenye muziki bora, Tanzania inatajwa. Ni jambo la kumshukuru Mungu na naamini wakati mwingine tutaibeba. Nitafarijika kesho na kesho kutwa msanii mwingine pia akiwa katika jambo la kuwakilisha taifa, tumpe nguvu kama mlionipa. Sisi ni Swahili Nation, sisi ni taifa la Waswahili. Hii ni posti ambayo imepokelewa very positive na watu wengi sana. Ina comments zaidi ya 12,000 ndani ya masaa matatu, na asilimia kubwa ni mastaa wengi ambao wamekuja hapa kumpa moyo, kwa sababu unafahamu wengi wameumia ama wengi tumeumia kwa yeye kushindwa kupata tuzo hii. Mama Dangote ameweka tu moja ya kunyosha mikono juu. Naona kuna huyu anaitwa Trevor ameweka representing. Joel Lwaga ameandika you still our champ. Jinako ameandika mangi kama umeula hivi ndugu yangu. Jinako amekuja tena ameandika safi mzee, vazi tu limeacha alama, lazima kazi iendelee. Diamond Platnumz tunakimbizana nao. Salama Jabil ameandika warrior. Mwana FA ameweka, amempigia makofi. Juma Jux ameweka emoji ya power. Haji Manara ameandika ewa. Queen Darleen ameweka emoji za moto. Auntie Ezekiel ameweka emoji za moto. Na watu wengine wengi sana ambao wamekuja hapa kwenye post yake kuja tu kuweka comment kumpa moyo na vitu kama hivyo. Lakini unafahamu kitu kingine ambacho kimeteka hisia za watu wengi ni vazi ambalo Diamond Platnumz amelivaa kwenye tuzo hizi, kwa sababu kila star alikuwa na namna ambavyo anatokelezea, anasema namna ambavyo amependeza amevaa, lakini Diamond alivaa Kimasai kuashiria kwamba mimi natoka Afrika, natoka Tanzania, na hii ndio aina ya utamaduni ambao unapatikana Tanzania. Wamasai unafahamu wapo Tanzania na hivi ndivyo ambavyo wanavaa. So Diamond amevaa vazi hili kuwakilisha Uswahili, kuwakilisha Uafrika, kuwakilisha Utanzania. Na ndio hivyo, hata kama imeshindikana kuchukua tuzo, basi kwenye vazi pia tumeweza kuwakilishwa vizuri sana, au sio bwana? Na hiki ni kitu ambacho watu wengi wamempa pongezi kubwa sana kwa namna ya kuamua kubadilika na kuja na ubunifu kama huu wa kutumia vazi la Kimasai. Ukiangalia alikuwa na kama simi hapa pembeni na hapa ameshika ile ngao, alafu mavazi yake pia ni yale yale ambayo tumezoea ya Kimasai, na chini amevaa vile viatu vya kitamaduni kabisa, au sio? So big up kwa Diamond kwa sababu tunasema kutajwa tu kwenye tuzo kama hizi, yeye ni mshindi, haijalishi kachukua ama hajachukua. Kwa kuwa kitu kimoja ambacho naweza kusema Afrika tumetajwa nchi mbili tu, kwa maana Nigeria na Tanzania. So unaweza kaona kwamba macho ya wote ambao walikuwa wanafuatilia tuzo hizi wakizungumza Afrika, basi kupitia tuzo hizi za BET wataitaja Tanzania na Nigeria, kitu ambacho ni kikubwa sana kwetu katika nchi 54, sisi wawili tu ama nchi mbili tu kuonekana kwamba ndio ambayo tumeweza kuiwakilisha Afrika kupitia tuzo hizi za BET.
Yeah, mimi binafsi pia kwanza nimpongeze, lakini nilikuwa nawaza jana kwenye tuzo atavaa vazi gani, kwa sababu wana hashtag ya Swahili Nation. Unaona, kwa hiyo ukiangalia pale masta wengi waliofika walikuwa wanavaa Kinyamwezi, umeona nguo fulani hivi. Kwa hiyo yeye nilikuwa natamani sana kumuona ataingia na vazi gani kuwakilisha utamaduni wetu, lakini kama mwenyewe alivyoona akaona avae vazi la Kimasai kuwakilisha Tanzania, lakini pia Kenya wapo hapo Wamasai. Kwa hiyo unaona kabisa kuna baadhi ya nchi za Afrika Mashariki amezigusa katika hilo. Na baadaye kati anaondoka pale nikaona familia ya DMX wamemfuata, umeona wanapiga naye picha. Kwa hiyo tayari pia tunasema utamaduni wetu ameshauwakilisha kule nje, kwa sababu pia hata hao watu wakazi wa kule baada ya kumuona, kuvutiwa na ile vazi lake, wakamfuata, umeona wakapiga naye picha. Kwa hiyo si tu kushiriki kwenye tuzo za BET, lakini pia ameweza kuwakilisha baadhi ya vitu vyetu vya Kitanzania vya huko Afrika Mashariki, nembo zetu. Kwa hiyo kwa hilo pia nimpongeze, kwa sababu tayari tumekosa tuzo, lakini kuna vitu vingi ambavyo pengine ameviwakilisha. Hii ndio maana ya msanii kuwakilisha taifa lako kimataifa. Kwa hilo hongera sana. Na jana bwana nilikuwa napitia, ilikuwa ni saa 8 nikipitia kwenye baadhi ya magrupu ya WhatsApp, nakuta watu wana chat wanasubiria kwa hamu kuweza kuona tuzo zitakuwaje. Ukipitia Instagram watu walikuwa macho kwa asilimia kubwa. Tuseme kwamba siku ya jana Diamond ameweza kufanya watu wamekesha. Utaona kabisa ni kwa jinsi gani Watanzania wengi walikuwa na hamu, wanafuatilia waweze kuona msanii wao anashinda. Ndio maana pia imemgusa akaona ashukuru kwa kuandika kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nimependa pia support ambayo Watanzania wote walimpa Diamond.
Tuseme tu kwamba we are so proud of you Diamond Platnumz, unatuwakilisha vizuri sana sana. Wewe ni mshindi hata kama hujapata tuzo, tunaamini umeitendea haki tasnia ya muziki wa Bongo Flava. Na kiukweli kilichotokea kwenye kipindi hiki cha tuzo, namna ambavyo watu wameshirikiana kwa pamoja ni ishara nzuri. Yeye mwenyewe ameandika vizuri sana hapa akisema kwamba anatamani kuona support kama hii inaendelea kwa wasanii wengine. So next time inapotokea msanii mwingine anakuwa nominated kuiwakilisha Tanzania kwenye maswala, inaweza kawa ni msanii, mchezaji pia, ama namna yoyote ile. Unaona sasa ambavyo picha imeshatengenezwa kwamba lazima tuungane kumsupport, kumpigia campaign aweze kufanikiwa na mambo kama hayo. Nadhani tukienda katika njia hii itakuwa ni njia ambayo itatuvusha katika mengi sana na ambayo ataipa sifa sana nchi yetu ya Tanzania. East Africa pia tumeona love ya Wakenya, Burundi, Rwanda. You guys are so amazing kiukweli. Kipindi hiki cha tuzo tumeonyesha kushikamana sana sana. Kwa hiyo hili halikuwa swala la Tanzania peke yake, lilikuwa ni swala la Afrika Mashariki, kwa sababu Diamond ndo msanii pekee ambaye ametajwa katika ukanda huu wa Afrika Mashariki na tuseme katika nchi za jangwa la Sahara, au sio bwana, kusini mwa Sahara, ukiacha Nigeria ambao ni Afrika Magharibi huko. Kwa hiyo alikuwa anawakilisha nchi nyingi sana za Afrika. So big shout out to you Diamond Platnumz, na tunaamini kwamba pengine huko mbele utaweza kupata nafasi pengine ya kuwa nominated tena kwenye tuzo kama hizi na utashinda pia. Kama ikiwa bahati kipindi hiki, basi kuna wakati mwingine tena, au sio? Sio kwa sababu unasema talent ya muziki haifi. Muziki upo, wataendelea kufanya, na kuna wasanii wengine ambao wanaendelea kufanya kazi nzuri. Hii ni kama imeamsha sasa, ama ni wake up call kwa wasanii wengine wengi sana kuona kuwa inawezekana kumbe tukafanya vizuri na tukasapotiwa na asilimia kubwa ya Watanzania wengi ambao wanapenda maendeleo ya muziki wetu. Anyway, una mtazamo gani hapo kwenye sehemu ya comments niambie, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.